Kwa muonekano huu, Loni hawezi kuniamini tena. Hapa inabidi nifanye jambo ili niweze kumsaidia.
Mume wangu, mimi nimekuja kukuaga, kuna sehemu nataka niende, kuna mtu namdai hela yangu nataka nikaifuate.
Sasa unajua mimi toka usiku nina hamu na wewe, ila kila nilipokuwa nikikushika nikuja kugundua tayari umeshalala. Nikafikiri labda asubuhi naweza nikapata nafasi hii. Sasa hata asubuhi nao nimekuona unajiandaa, nikajua ukimaliza utaniita mume wako ndani uje unipatie ninachokitaka. Sasa unaondoka tena?
Wewe mume wangu leo kula chuchu. Mimi Simba wanacheza.
Simba anacheza mnyama.
Mimi leo napokea mshahara.
Kwa nataka kuniambia leo Simba anacheza na Yanga?
Ndio.
Da, basi sawa. Ila huko unakokwenda usije ukachelewa. Mimi hapa sitatoka leo. Nipo tunapumzika.
Sasa mume wangu mimi sichelewi kurudi. Naenda tu hapo na kurudi. Nakupenda.
Ndani ya ndoto mbaya anaishi, lakini hajitambui tena. Mapenzi ya giza yanapenda, lakini yanaua taratibu. Loni alipotea ndani ya
Mbute mpenzi wangu, mbona mimi ndio tunaongea wewe uongee umekaa kimya? Una shida gani kwani?
Nino, mimi sina cha kuongea na wewe. Ikiwa nishakwambia sitaki kukuona hapa, alafu naniambia tena eti nipo kimya. Yaani wewe ndio unatakiwa uniambie hapo umefuata nini?
Mbute, mimi siwezi kuchoka kuja hapa. Mbona nishakwambia mimi bila wewe siwezi chochote. Na siwezi kukaa bila kukuona, yaani siwezi kumaliza siku kwa kweli.
Huwezi kukaa bila kuja hapo, umezaliwa hapa. Si una kwenu, ukae huko kwenu. Alafu nisikilize. Nishakwambia sitaki kukuona hapa. Nitakuja nikupige nikuue. Babako atakuja kuchukua mzoga hapa.
Mbute, mimi niko tayari unifanye chochote, lakini sitachoka kuja hapa. Hata kama kuniua wewe uniue tu, lakini mimi hapa nitakuja.
Ah, sawa. Umesema unanipenda eti? Unanipenda kabisa?
Ndio nakupenda.
Siku zote wanaopendana wanashirikiana kwenye kila hali. Mimi kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Nilikuwa na shida na 10,000. Sio utakuwa nao nisaidie?
Kwa hapo mimi sina. Ila nakuahidi mpenzi wangu nitajitahidi nitakuletea.
Mwenyewe una hela, alafu unang'ang'ania kunipenda. Mimi napendwa na watu wenye hela na sio wewe. Sawa? Nakusikilizia basi. Nenda ukanitafutie hela.
Sawa, ngoja niende nikakutafutie.
Toka sasa.
Anasema nanipenda sana, lakini moyo wangu bado kwako, hata kama unanitesa sana. Nino mpendi chakoma moyo wake kwako, lakini wewe.
Siku moja utanirudia, nalia kimya kimya.
Hey, nimekula ugali wangu. Mama! Ugali wangu.
Wewe kafuka mimi usinichekeshe. Wewe mimi nakujua vizuri. Wewe ububu umeanza lini? Usinipotezee muda bwana. Mimi habari ya kuletea ububu mimi sikuelewi. Wewe kama una cha kuongea mimi niambie niondoke. Kwa hiyo domo zege kazi. Kwa hiyo mama utumia njia ububu ili unitongoze. Si ndo maana yake? Hebu achana usinipotezee muda.
Mara hii umesharudi?
Emi, hivi vitu vyetu ni vya siri sana na nisingependa binti yangu ajue. Nisingependa tuwe tunaongelea hadharani. Hebu niambie una shida gani?
Mkuu, mimi naona mambo yetu yanaenda kuharibika. Maana yule binti karudi hapa kijijini na anapenda sana kuja pale kwangu, na kibaya zaidi ninachoogopa asije akamrudisha Loni kwenye kumbukumbu zake.
Kwani ulishamaliza ile dawa?
Leo ndio ilikuwa siku ya mwisho, ila sasa ilivyokuwa bahati mbaya nimeingia kwenye period.
Umefanya makosa makubwa sana Emi, mpaka leo bado hujamaliza dawa.
Mkuu, sipende iwe hivyo, ila imetokea tu.
Kuwa makini sana, yule binti si wa kawaida, na usipokuwa makini atarudi kwenye kumbukumbu zake. Nisubiri mara moja.
Eh, sharudi.
Mbona umetumia muda mfupi sana? Maana mimi nimepumzika hapa, sidhani kama hata nina dakika 10. Huyo unayemdai umemkuta?
Ah, nilienda sijamkuta, ndio maana nimerudi.
Una spidi ya kutembea. Yaani nimelala hapa dakika 10 tu ushaenda na umerudi. Mimi mwenyewe nimelala hapa nimejikuta niko mbali, yani dakika 2 tu usingizi umenichukua.
Loni, mimi nimekumiss basi. Twende ndani.
Hebu usinichanganye bwana. Wewe umetoka hapa sasa hivi. Tena mimi ndo nilikuwa na uhitaji wa hicho kitu. Wewe ukaniambia kwamba Simba wanacheza. Jamaa tayari mechi imeisha. Au Simba ameshamaliza kucheza tayari sasa hivi?
Nenda kaitumie hiyo dawa, lakini uwe makini sana. Usipokuwa makini usije ukalalamika.
Asante mkuu, nitaitumia kwa wakati.
Mbona shida gani? Mbona sikuelewi?
Hamna mume wangu, nilikuwa tu nakutania, sinajua masiara.
Unajua katika vitu ambavyo unazingua ni hapo. Kwenye jambo hilo hutaki kuleta masiara. Mimi nimekwambia nimezidiwa tangia usiku, nahitaji hiki kitu. Lakini wewe umenikatalia kwa kudai kwamba Simba wanacheza. Kumbe unanitania. Yaani ungejua jinsi gani mimi nilivyokuwa na hamu kwa sasa. Hebu twende basi haraka.
Twende mume wangu.
Lakini moyo wake ka huko huko. Kuna anayempenda kwa nguvu, lakini kwake ni kama upepo tu. Anatabasamu lakini si la kweli, anaongea lakini si kwa hisia.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naomba unisamehe maana nilikuwa mbali.
Sawa. Nashukuru.
Mbona uko lesi sana, unahitaji hata kunisikiliza?
Unataka nikusikilize nini? Nilikwambia nina shida, umenisaidia basi. Mimi leo sina cha kuongea na wewe, tafuta siku ndo tuongee.
Nikiuliza nafsi yangu kosa langu ni kwa nini nampenda asiyenihitaji? Mbona moyo wangu haunisikii? Moyo, kwa nini waniumiza? Moyo, mbona msikii kilio changu? Moyo, nampenda lakini hanyo.
Vipi, mbona umevua shati?
Yaani wewe unaniuliza mimi kwa nini nimevua shati wakati muda huu huu umenikimbia huku ndani? Una shida gani leo mbona sikuelewi?
Mimi?
Nani sasa?
Mimi nimekukimbia ndani? Mbona nichanganye? Mimi safari nilokuaga ndo narudi saa hizi. Sasa humu ndani nimekukimbia muda gani?
Hebu nisikilize yeni. Usitaki kunifanya mimi sina akili timamu. Ina maana mimi wewe sikujui? Unajua toka asubuhi mimi leo sikuelewi. Mara hivi mara hivi, una shida gani?
Mimi?
Wewe leo unataka kunifanya mimi sina akili timamu. Mimi sikujui vizuri wewe.
Basi sawa. Nishaelewa. Twende ndani.
Ushaelewa nini? Ndio unieleweshe sasa ulivyoelewa wewe.
Wewe twende ndani.
Njia hii nimesha feli na siwezi kukubali kirahisi namna hii. Hapa sitakiwi kutumia umbile lile tena, maana itakuwa ni rahisi sana kunitambua. Hapa inabidi niangalie ni njia gani ya kufanya.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja.
Mbute, nilikuja kule nyumbani kwako sijakukuta. Bora tumekutana hapa.
Nyumbani kwangu ulikuja kufanya nini?
Nilileta ule mzigo ulioniambia asubuhi, nimefanikiwa kuupata sasa hivi.
Ah, ule mzigo. Basi nipatie. Ah, baadaye basi.
Mbute,
Vipi?
niko naomba hata kama una muda tupige hata story kidogo.
Nino, naomba unisikilize kwa makini. Kitendo cha kunipa hii hela, usione nilikuwa na shida sana. Alafu sifikiri hii ndio njia ya kuniingia mimi. Kama unahitaji chukua.
Amna bana.
Mimi sio mrahisi kama unavyodhani wewe. Na mambo mengi sana ya kufanya. Hivyo takutafuta kwa muda wangu, tutaongea.
Sawa.
Kwani mimi sijamwambia mtu yoyote? Sijasema kweli tena, sijamwambia mtu yoyote toka muda tumeachana pale. Mimi sijaongea na mtu yoyote eti.
Hicho sicho kilichonileta. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nahitaji hifadhi hapa kwako, nipumzike kwa muda.
Mimi hamna bwana, mimi hapa mimi nakaa tu mwenyewe, bora tu uende huko ambako ulikuwa na sehemu naenda bwana, lakini mimi hapa hamna sehemu ya.
Kwa hiyo unanisaidia ama unisaidii?
Mimi hapa nyumbani bwana, hapa nafasi ya kuweka wewe hamna. Wewe hapo ungeenda tu huko huko ambako ulikuwa unaenda.
Tangulia ndani. Tangulia ndani.
Mama, kuna kitu mimi naona hakiko sawa.
Kitu gani iko?
Hivi mama, ni kitu gani ambacho kimefanya wewe ugombane na baba na mshindwe kusameheana mpaka sasa hivi? Maana haya maisha tunayoishi mimi siyafurahii kabisa. Hem, fanya umsamehe baba na turudi kuishi kama zamani, maana inafika hatua hata mdogo wangu Nino nikipishana naye njiani hata salamu anipi. Hivi mama, unaona iko sawa hiyo?
Mwanangu, mimi na babako tuna ugomvi mkubwa sana, na wewe hautouweza. Kwani mwanangu, hapa unakosa nini wewe? Uli uvai eh? Unang'ania uende kwa babako, basi nenda kwa babako nawe.
Hapana mama, sijamaanisha kwamba nahitaji kwenda kwa baba. Ninachomaanisha mimi, nahitaji wote tuje tuishi hapa na tuwe kama familia, lakini sio tunaishi hivi tunatengana tengana. Sasa ndo nini mama, mimi sipendi haya maisha. Fanya ongee na baba ili arudi tena hapa.
Nenda kwa babako nawe kutaka, msinichanganye mimi.
Sijui unanielewa? Unakula, unashiba, unafanya kila kitu, napambana kwa sababu yako wewe. Leo unang'ang'ania unaenda kwa babako, nishakwambia siri ya babako niachie mimi. Babako na matukio yake. Wewe mwanangu huwezi kuyajua. Lakini mdogo wako yule kashafanana na babake. Kama nawe unahitaji, beba milambo yako, beba nguo zako, nenda kwa babako. Hilo jambo alilofanya babako, iko siku nitakwambia. Sio leo wala sio kesho. Sijui unanielewa mwanangu? Nisikilize mimi tu, sio babako. Lakini yule ni mdogo wako, hata kama anakufanyia matendo, usimfanyie ubaya. Yule ni mdogo wako, umenisikia?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini mimi sipendi kabisa haya maisha.
Nenda ndani kule kapike.
Afadhali nimemaliza. Sasa huyu kama alikuwa anajua amenikomoa, imekula kwake. Mimi kijijini hapa na ndugu kibao. Nimezaliwa hapa, nyumba yenyewe nimepewa hivi nikae bure. Anakuja eti niishi na wewe, niishi na uishi na mimi. Nimekula kwako, nimekuachia pazia tu.
Kulikuwa na familia yenye furaha, mapenzi yakitawala bila hata hila. Lakini ghafla upepo ukabadilika, giza likaingia, nuru ikapotea. Kaka alipoteza sauti yake ghafla, anatazama tu, macho yamejaa majonzi. Dada kapoteza akili yake yote, anazungumza na kivuli kisichoonekana. Nani aliwaita giza ndani ya nyumba? Nani alifunga furaha kwa laana? Kilio cha mama kisikiki tena.